Chelewa sana wazee.
Anachelewa afu ndo mkuu wa kikosi afu anachelewa mwanangu.
Toka muda wote ule mwanangu mpaka sasa hivi.
Wazee.
Chelewa hata.
Ah, oi.
Vipi?
Fresh kabisa.
Kama kaa.
Ah, fresh.
Vipi, mbona unashtuka, unaogopa nini?
Sema tunajua
Tunaelewa tena tayari tumeshafanya
Au sio?
mazingira.
tukio huku.
Night C, Chris, Given.
Yeah.
Oya.
Nadhani kila mtu anaelewa kinachoendelea katika kijiji hiki.
Hamna ambaye hajui.
Kijiji kimechafuka wenetu.
Na kimechafuka kweli.
Nawaambia wanangu, tunatafutwa ni hatari.
Mzee.
Hasa sikieni, nisikilizeni mimi. Nilivyoona tunatafutwa hiki kijiji, mimi moja kwa moja nikaona tuhame.
Live.
Na mazingira niliyowaza hapa kwamba tuhame, nimewaza twende mjini bwana.
Wewe mkangu. Niletee viatu mara moja. Tena umeenda. Ukupata ukushimbila ukusomba usomba. Kiatu chani shingana na ushibulishira vala bantu akusema ati shikatiliso.
Uwi, mashinda mani nyumbani.
Shinza lakini brand tu ndo kushipata ule wala chibaze kudharama. Bashira vala ndala kwa maziwa umeme. Umeta pale vipele mbona kwa mwana uko kushenya muumele kushomele pasi.
Basi heva kusesesha.
Sasa basi sasa uno kuta mani utakuja akusha wale kuna kondera manje ni brand. PlayStation mnyumba lakini.
Yesu.
Uga. Wewe ndio sababu uga ni koma ni wewe mtu.
Iponzo.
Ni mwanzo. Ile nakula share sizi.
Isizile.
Ah, mbona mbombo sana. Lemo metivu mbwiga para pa chibanda pale nganga pale ipo. Unyeta ibazi mahitaji para.
Hapo umecheza.
Au mnaonaje?
Kule mjini ni kuzuri, mimi siwaishi maisha ya kule kwa bizi.
Alafu nikwambie babu, mjini kule kuna fisi. Yaani tukifika kule ni bata tu.
Ona waza pisi tu mwanangu.
Acheki naye mwenetu, sisi wauni na
Anawaza pisi mwanangu
Yaani
pisi wapi na
wewe.
wewe mwanangu ona waza maswala ya pisi.
wapi mwenetu?
Waza pisi tu mwanangu.
Sasa mimi nachojiuliza
Alo mbwiga uli pa chibanda hapo? Naanza ka ichipome cha 200 nyanya za 100. Chitunguru pa vishoka shoka shikuya. Chitunguru shoka ni daga udaga wa 500.
Vivili we, vivili.
Atushe nirume ni pambwinga para kwa gabagomvile popo mulanje mana para tapamenye hinza. Haya sawa, makwezo mchwane pana hapo mayo. Tahamu sipe. Haya sawa. Utushe para na maana nawa kuhomaka muweso. Kwa hiyo ningenagipa nakuma nkomaka muweso nkwera kwekulya hagalibu. Inaja hagali hainimbo sasa ngweza nkukunyokola.
Ah, mume wangu.
Haya.
Zaidi yuko wapi hapa mwanangu na chuma iko wapi?
Babu tulia kuhusu Zedi mwenetu, umesikia?
Ah.
Zedi toka asubuhi nilipomgei taarifa, yeye alichomoka muda huo huo. Kwa hiyo tutamkuta mjini.
Chuma mbona vipi, mbona nimewachia chuma pale?
Chuma yuko naye, chuma yuko nayo.
Ah, ndo amechomoka na chuma.
Amechomoka na chuma. Na tukifika mjini ile chuma inabidi tuipige bei kule kule.
Hapo live.
Alafu mwanangu najua hapa tuko vibaya kinoma. Kama vipi tumfuate tu au mnasemaje?
Tumfuate Zedi. Yaani nilivyokuja hapa muda huu, yaani ndio inabidi tuanze safari muda huu.
Tumfuate si ya mjini.
Kwani kung'oka
Hatuna cha kujadili hapa.
Hakuna cha kubeba, kwani kuna cha kubeba?
Hakuna mwanangu, ndada nini tutazikuta mjini, si kule ndo kwa wajanja.
Ah.
nini mwanangu?
Kidogo.
Kwa nini mwanangu tuokoe muda?
Mwanangu anawaambia tunatafuta, afu nasema masuala ya kuvuta. Hapa mwanangu kama ni kuvuta tunavuta be.
Yaani wewe
Sasa wanangu nyie tuwai.
Tunavuta be. Hapo ni kuamsha, hamna namna hapa wazee.
au sio? Sawa basi, sawa.
Hapa ni kuwahi.
Tuwai mwanangu. Kwani kuna mtu amesahau kitu?
Ah, wewe bana. Mwao bana bwana.
We bwana.
Vipi?
Uli.
Safi damuye. Naona hapo kusafisha safisha hapo nataka kuweka kwenye shamba.
Bwana. Yaani hapa nataka nikusanye kusanye mvua zitakapoanza kunyesha. Iende shambani moja kwa moja.
Ah, na maana unakwepa hela za kununulia mbolea.
So unajua?
Wewe bana, nimetoka hapo vidabuni kupiga kamweso hapo.
Mambo kama kawaida yako.
Simeko kamweso joeferi.
Nimekuta vijana wanaongeongea pale eti mdogo wake amekimbilia mjini na vijana wake wengine wale.
Naye msumbufu huyu. Anipigia simu tena. Shanikela. Halo.
Jamani Deni, uko wapi? Mimi nishakumisi.
Bwana, huko kijijini mimi nishaondoka bwana, niko mjini.
Upo mjini? Sasa mimi huku umeniacha nani na wewe?
Bwana, wewe si una mume wako?
Jamani, mimi si nishakwambia kwamba mume wangu mimi simpendi, nakupenda wewe.
Kwa hiyo wewe unataka nini?
Jamani, nilishakwambia yule hana uwezo wa kuzalisha. Tulishagaenda hospitali, hana nguvu yule za kiume. Ndio maana nilikuchagua wewe tuzae yote. Lakini ndio hivyo. Hata kama tulishakosana bwana, mimi nakupenda. Nakuja huko huko. Na kufuata huko huko.
Unasema unataka kuja? Yeah. Demu wengine bwana. Kelele tu. Yaani from nowhere tu umeniumiza. Yeah.
Wamekimbilia mjini?
Eti ameenda kuuza pikipiki walioiba. Hujasikia na maana?
Wamekimbilia mjini, pikipiki wameiba.
Waliiba pikipiki.
Jana
Na mimi nasikia tu. Nikasema akakombea siwezi nikakaa nako muda mrefu, kanaweza kakapasua moyo.
mama yangu.
Nikuletee na wewe nikutulie, ukaweke moyoni mwako. Eti waliiba pikipiki. Ya dogo Francis wana mita dogo gani yule? Wameiba pikipiki wameenda nayo mjini kuiuza na wamekimbia nao huko huko. Enda nao huko huko nao wameenda huko huko mjini.
We, acha masiala bwana, acha masiala.
Tema siasa zangu za kwetu dogo hao lazima ule ni mbungu. Ngeta ni mbungu lazima ni kasi. Akika sasa ngadura.
Wameiba pikipiki, wameenda mjini. Ndio maana leo hii sijamuona.
Yaani shida unayo mdogo wako yani haeleweki. Na maana hata wewe unaweza kaja kukuchukua kwa ajili ya maelezo zaidi kituoni pale. Na ukienda pale ukijichanganya tu lugha, mara amigo sijui mara nini, wanakuchukua unaenda kwao.
Sasa hapa ngoja basi ni kwani sasa tunaenda wapi?
Mimi sasa ndo nipo kuna kambea kingine nataka nipeleke hapo mbele.
Wewe sikiliza bwana, nisaidie kwenye hili kwanza.
Maana nilikuwa natuombea tu hii.
Sasa unaondokaje? Hili tatizo kubwa.
Saidia hapo sasa.
Una cha kunisaidia ndugu yangu.
Kama
Kumbuka yule ni mdogo wangu, mimi ndo nayemtegemea. Sasa naomba nisaidie, tunaenda wote mjini.
ndio.
Nikajiandae unisindikize huko.
Yaani unichomeshe, nimekupa mbele ukanichomesha nikamate.
Wewe jamaa wewe, inaona huna huruma
Wewe, na maana kumbe unitaki, kumbe unitaki. Nimekwambia hapa nilikuwa na umbea huu. Kuna nimekuletea wewe nikampeleka na mwingine, wameiba punda wake hamjua aliyeiba. Kama nilivyokuambia ndio hivyo. Hangaika mwenyewe.
bwana, ndugu yangu.
Wewe mdogo wako mnajuana.
Sasa tunajuana vipi? Wewe ndio unajua kila kitu, unaweza ukanisaidia. Hata kule umemuona ndugu yangu. Nisaidie basi.
Nimemuona lakini mimi ni mbea tu. Nimekwambia nilikuwa na umbea huu.
Basi bila kupoteza muda nisije nikakuta huko mambo yameharibika. Ngoja nijiandae. Basi
Ila mimi sikwambia sasa, wakikupeleka kituoni usijichanganye.
na wewe bwana, acha maneno mengi bwana.
Unabaki kule kule. Alafu wewe. Baba polisi kuti wajenzi bao.
Atakuwa ameenda kwa mjomba wake kule, lakini kwenye rumeni pale bado hajapitia. Mama mdogo wenu mmemwona hapa?
Hapana, ameondoka ameenda Mlo.
Mlo? Ameondoka na nani?
Alipanda pikipiki.
Alikuwa na nini?
Na mabegi.
Na mabegi?
Ndio.
Amepita njia gani?
Huko.
Ha? Atakuwa mbona hataandaka numwe anaandia numwe. Ame sasa hivi tu.
Ndio.
Naweza ngamkute. Bwana mfuate. Yaani kweli mwanamke ananikimbia kweli, sio hatakuwa ameenda. Lakini mbona mjomba wake hayupo mjini, yupo kijijini? Na mwana no bwanchimbira kweli nimpe pino. Kwimbweze ukateneka. Mwana wambaje vyambo mwana wambaje ini. Akwanda napa nine kumfuata kwe kumulo kuno. Kwa nkaye kwa mwana vuni ne kwa mwana vuni no tubana ne kuno uko chelewe.